أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kulli walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahim وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana leo katika mwendelezo wa darasa letu hili ambalo tuzungumza mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tuzungumza mwongozo wa Mtume katika mambo mengi. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaozungumza katika mambo mengi, lakini mengi katika hayo yafungamana na maisha yetu biljumla. Tulianza maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kulala kwake, kuamka kwake, kutembea kwake, kuzungumza kwake, kuamiliana kwake, kuoa kwake, yote haya tuliyazungumza. Tukazungumza mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad katika mambo ya ibada. Katika mambo ya ibada tukaanzia kuanzia mwanzo wa udhu, tukashuka nayo mpaka tukaingia swala. Na jana kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika mwongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukazungumza mwongozo wa Mtume katika swala za witri, swala ya duha, yote haya tuliyazungumza. Na leo Mwenyezi Mungu akituafikia biidhnihi Ta'ala, tutataka tuzungumze mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika masala ya sijdatu shukri. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sijdatu shukri uko namna gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu, na kila siku Mwenyezi Mungu yuamneemesha mwanadamu kwa neema mbalimbali anazozijua mwanadamu na neema ambazo mwanadamu hazijui, lakini Mwenyezi Mungu yuamneemesha mwanadamu. Na kila siku kuna matatizo ambayo Mwenyezi Mungu yuamuondolea mwanadamu, awe yayajua awe hayajui. Wakati mwingine mwanadamu hutamani kitu, Mwenyezi Mungu ampe. Mathalan, mtu ameketi miaka aliyoketi yuwatamani kupata mtoto, ghafla amekuja kupewa bishara kwamba mke wako ni mjamzito, na mifano kama hiyo. Pengine mtu alikuwa ana matatizo, yuwatamani yale matatizo yaondoke, ametamani ametamani miaka matatizo yaondoke, Ghafla akitahamaki, Mwenyezi Mungu amemuondolea matatizo kama yale. Swali: je, muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam unapolipata jambo ulilokuwa ukilitamani na unapoondokewa na jambo lililokuwa limekutia dhiki, limekutia kero, muongozo wa Bwana Mtume Muhammad unapoipata habari ile ni kufanya nini? Hadithi mbalimbali zimethibitisha ya kwamba unapolipata jambo kama hilo la kukufurahisha ni usujudu sijidatu shukri, umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba sijida yenyewe huwa ni sijida moja. Utasujudu shukran lillahi ta'ala, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa lile ambalo kwamba amekupa. Madhhabi yetu ya al-Imamu Shafi'i rahimahullah, muongozo wa Mtume ni kwamba ukipata jambo kama hili au ukiondokewa na jambo kama hili ni usujudu umshukuru Mwenyezi Mungu. Madhhabi mengine, kwa mfano madhhabi ya Abu Hanifa, kwa wao ni makuruhu kusujudu sijdatu shukri kwa madhhabi yao ya Abu Hanifa, na wana dalili walizotegemea. Wamesema kule kumshukuru wa mikono ukasema alhamdulillah yatosha kwamba umemshukuru Mwenyezi Mungu. Na miongoni mwa dalili walizotegemea ambayo kwamba Imamu Nawawi ameitaja ni ile hadithi maarufu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbar ya khutubia siku ya Ijumaa. Akaja bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mambo yamekuwa magumu, tahaddamatil buyutu. Yule bwana amwambia Mtume, ya Rasulullah, chaka kimekuwa kikali, hakuna mvua, wanyama wafa, hakuna mimea. Akashtaki akashtaki, hata tukilima hatupati kitu, tuombee Mwenyezi Mungu atuteremshie mvua. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko juu ya mimbar, akainua mikono akaomba, ya Rabbi, tulete mvua. Hadithi yasema Mtume hakushuka juu ya mimbar ila mvua kwa wale mabwana walioomba ikaanza kumiminika. Mvua ikanyesha kuanzia Ijumaa mpaka Ijumaa, hakuna kusimama. Wale mabwana ile mvua waliokuja wakaiomba, sasa wakaiona kwao ina madhara, na sote twajua mvua ya kuendelea madhara yake yako namna gani. Mtume yuko juu ya mimbar Ijumaa iliyofuatia, akaja bwana yule yule akamwambia Mtume, ya Rasulullah, tahaddamatil buyutu, sasa majumba yashavunjika, wanqata'at subulu, njia zimekatika, fad'u llaha yarfa'ahu lana, muombe Mwenyezi Mungu aiondoshe, tumetosheka na mvua ya Rasulullah. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akainua mikono akaomba dua, mvua ile ikakatika hapo hapo. Sasa njia waliotolea dalili nayo madhhabi al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambiwa kwamba mvua imenyesha kule kwetu wiki nzima, Mtume hakushuka juu ya mimbar akasujudu sijdatu shukri kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mvua imeteremka. La, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitosheka na kuomba dua, na ndiyo mahali walipotegemea ya kwamba hakuna kitu kinachoitwa sijdatu ashukri. Dalili nyingine waliotegemea dalili ya kiakili, wamesema mwanadamu kuanzia azaliwe yuaishi katika neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa yuaishi katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi tutasema ya kuwa kuna sijdatu ashukri? Ala kulli hal ni dalili wametegemea, lakini ukiziangalia fil haqiqa utaona pamoja na ihtiramu, pamoja na kwamba ni madhehebu katika madhahibu lislam, na pamoja na kwamba al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa ni kwa hadithi hii pia kwamba ni miongoni mwa ahadithi zinazothibitisha ya kwamba ukipata jambo zuri, Mwenyezi Mungu akikutunuku jambo ambalo ulikuwa walitamani kwa siku nyingi, pomoka usujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema kama ile aliyokupa. Na dalili ziko nyingi. Miongoni mwa dalili Mtume alimtuma Sayyiduna Ali ibn Abi Talib na Sayyiduna Khalid ibn al-Walid. Mtume aliwatuma Yemen waende wakapeleke dawa. Walipofika kuna kabila zima kule Yemen laitwa Hamadan. Lile kabila wakasilimu. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib akamwandikia Mtume barua kumwambia kuwa ya Rasulullah, huku tumefaulu, kabila zima la Hamadan limesilimu. Mtume alipoipata barua, aliposomewa, Mtume akasujudu akamshukuru Mwenyezi Mungu, kisha akasema assalamu ala Hamadan, assalamu ala Hamadan, amani iwe juu ya kina Hamadani, amani iwe juu ya kabila la Hamadan, kuonyesha ya kuwa Muislamu akipata jambo zuri afaa ashukuru. Twende katika masahaba. Huyu ni Mtume Muhammad, tumepiga mfano wake. Je, katika masahaba wakipokea jambo zuri walikuwa wakishukuru? Naam. Mtu wa kwanza katika walioshukuru katika masahaba ambaye tutamtaja ni Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwaka wa 9, Mtume katika mwaka wa 9, mwaka wa 9 katika sira au katika historia ya Bwana Mtume Muhammad umeitwa Amul Wufud, ni mwaka wajumbe, wale wajumbe watu waliotoka nchi mbalimbali waliokuja kusilimu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika wajumbe waliokuja kusilimu mbele ya Mtume katika Amul Wufud ni ujumbe wa Banu Hanifa. Banu Hanifa ni kabila ambao walikuwa wakiishi maeneo ya Mama, katika maeneo ya kule, katika maeneo ya Arabuni, katika maeneo ya Saudia kwa lugha ya kisasa. Walikuwa wakiishi sehemu inayoitwa Yamama. Hawa ni watu na wao wakaja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakasilimu. Katika waliokuweko ndani ya msafara kuna bwana aitwa Ar-Rajjal ibn Unfua, na wengine katika vitabu wamuita Ar-Rahal ibn Unfua. Katika waliokuwemo kwenye msafara kuna mwingine aitwa Majaa, na katika waliokuweko kwenye msafara alikuweko Musailamatu ibn Habib. Walipoingia Madina, wale wengine wakienda kumuona Mtume Muhammad. Musailama ibn Habib yeye hakwenda kumuona Mtume, alibakia akawa yuangalia ile misafara. Ada ya Mtume, watu wakija wajumbe, alikuwa akiwapa zawadi. Mtume baada ya kuzungumza nao akawapa zawadi mabwana wale. Kisha Mtume akawauliza, ni nyote mliokuja? Wakamwambia la, kuna mwenzetu Musailama ibn Habib tumemuacha katika misafara yetu, hiyo tuangalilia vyombo vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam na yeye akatoa zawadi mahsusi akawapa, akawaambia hii ni yake. Kisha Mtume akatoa ibara. Ibara hii ndiyo iliyompoteza Musailamatu ibn Habib. Ibara gani? Mtume alisema innahu laysa biaqallikum sha'nan, manake si mwenye daraja ya kudharauliwa katika nyinyi. Kwa hivyo na yeye pia yuwafaa tumpe nini? Tumpe zawadi. Habari hii ilipomfikia Musailima ibn Habib, akaitumia kwamba Mtume asema laisa biaqallikum sha'nan, akatumia kwamba na yeye aonekana ana daraja, na ndipo akamwandikia Mtume Muhammad barua ya kwamba laqad ushriktu ma'aka fi nubuwa, nimeshirikishwa pamoja na wewe katika utumi. Kama ambavyo wewe ni mtumi kwa Waarabu, mimi ni mtumi kwa jamaa zangu. Wewe ni mtumi kwa Makureishi, mimi ni mtumi kwa jamaa zangu. Kisha katika ile barua akaandika akamwambia, lakum nisfu al-ardhi, nusu ya ardhi ni yenu, walana nisfu al-ardhi. Manake washagawanya ardhi nusu mbili, nusu ni yako wewe Muhammad na jamaa zako, nusu nyingine ni yangu mimi na jamaa zangu. Walakinna Quraishan qaumun ya'tadun, lakini Makureishi ni watu wapenda kudhulumu dhulumu. Mtume Muhammad alipoletewa hii barua, kwa bahati mbaya ilimjilia na Mtume yuko katika maradhi aliyokufia. Mtume aliugua wiki moja kabla ya kufa. Mtume Muhammad hakuchukua karatasi nyingine, karatasi ile ile ya Musailima ibn Habib, Mtume akaamrisha ikageuzwa. Mtume akamwandikia Innal ardha, Mtume akaandika min Muhammadin rasulillah. Musailima alipoandika aliandika min Musailimata rasulillah ila Muhammadin rasulillah. Mtume alipogeuza karatasi akaandika min Muhammadin rasulillah ila Musailimata al-Kadhab. Na ndio ile jina la Musailimatul Kadhab likambandika likambandika na halitamuondoka mpaka kiyama kisimame. Musailima mrongo sana. Kisha Mtume akamwandikia innal ardha lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lilmuttaqin. Hii ardhi ni ya Mungu, si yangu mimi na wewe. Na Mungu hii ardhi humrithisha amtakaye, na mwisho mzuri hupata wale wanaomuogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume Muhammad alifariki na Musailima yuwadai kuwa ni mtume. Na Mtume alipofariki Musailima akaona uwanja umemkalia weupe, manake akawa ni yeye peke yake. Ana mambo mengi ameyafanya na leo si mahali pake pa kuyazungumza, lakini twamzungumza kwa sababu tunataka tufikie mahali pa Sayyidina Abu Bakri kusujudu sijdatu shukri. Mtume Muhammad alipofariki, twasoma katika historia kwamba wingi katika Waarabu waliritadi, waliacha Uislamu. Sayyidina Abu Bakri aliunda majeshi 12, aliunda vikosi 12. Na mimi kila mara huzungumza nasema, ikiwa Waislamu wa leo watapata nafasi na watakuwa na ujeuri wa kuwatukana masahaba Bwana Mtume Muhammad, ikiwa miongoni mwao ni Sayyiduna Abu Bakr, basi itakuwa Waislamu wa leo hatuna fadhila ya kuwakumbuka masahaba. Sayyiduna Abu Bakr ametawali miaka miwili baada ya Mtume. Sayyidina Abu Bakr ameishi miaka miwili na miezi ya kuhesabu, lakini hakuondoka duniani mpaka makabila yote yaliyokimbia Uislamu, yaliyoacha Uislamu, yote yalirudi katika Uislamu. Akatengeza vikosi 12 akavigawanya, wakawa waenda kila mahali, ima watu warudi katika Uislamu au watu wapigwe jihadi. Akatuma kikosi kimwendee huyu anayedai kuwa ni mtume Musailimatu al-Kadhab. Kikosi cha kwanza kilipofika kilishindwa. Kama sijakosea kiliongozwa na Ikrima ibn Abi Jahl. Naam. Lakini ukisoma katika historia alifanya makosa kidogo, manake alifanya haraka kwenda kukivamia, na wale Banu Hanifa walikuwa ni watu mashujaa na ni watu mahodari wa kupigana. Sayyiduna Abu Bakri alipopata habari akakituma kikosi kinachoongozwa na Sayyiduna Khalid, akamwamrisha aende achanganyike na kikosi cha Ikrima wamuelekee, na wakampiga vita. Walipigana naye mpaka Musailima alipoona yuwashindwa, akaingia katika bustani, katika shamba kile la maarufu katika historia laitwa Hadiqatul Maut, bustani la mauti. Kumetokea vita katika historia, wasema hakujaonekana vita vikali kama hivi, na Waislamu waliuliwa zaidi ya 500, na ndio sababu mpaka Qur'ani hii ikaandikwa kwa pamoja kama tulivyonao msahafu, kwa sababu kuliuliwa zaidi ya watu 500, na hao wote waliouliwa wameihifadhi Al-Qur'anul Karim. Ndio ikaja fikra kwa Sayyidina Umar kwamba ikiwa kutatokea vita vingine kuuliwe tena 500, je, watakao kuja baada yetu Qur'ani wataipata vipi? Mjadala ukaendelea mpaka tukaandikiwa msahafu kama huu, Qur'ani tukawa tunayo. Ala kulli hal, Wahshi aliyemuua Hamza ndiye aliyemuua Musailimatu al-Kadhab. Habari ilipomfikia Sayyidina Abu Bakri Madina kwamba Musailimatu al-Kadhabi ashauliwa, ukisoma katika historia wanasema kharra sajidan lillahi ta'ala. Hapo hapo Sayyidina Abu Bakari alisujudu akamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kichwa cha ukafiri baada ya Mtume, kichwa cha ukafiri kishaondoshwa hivi sasa, ambaye ni Musailimatul Kadhab. Katika masahaba waliosujudu sijdatu shukri, historia yasema ni Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sayyidina Ali tumsoma katika vita alivyopigana navyo ni vita vya An-Naharawan. Vita vya An-Naharawan, Sayyidina Ali alipigana na Khawarij. Khawarij ni watu ambao walitoka katika taa ya Sayyidina Ali na walikuwa wana akida zao, wana misimamo yao.
Miongoni mwa misimamo yao, na nalizungumza hili kwa sababu kuna watu leo ndiyo tabia yao, ndiyo misimamo yao. Miongoni mwa misimamo yao ni kuwa yoyote ambaye haendi wanavyotaka wao si Muislamu, katika misimamo yao. Na ndugu yangu, maisha tunayoishi, ukimwona Muislamu ili aamini kwa wewe ni Muislamu ni mpaka wewe uamini aaminivyo yeye, basi ujue huyu ni katika wenye tabia za Khawarij, na wako tele, tuishi nao, twaswali nao misikitini. Kuna watu kila akikuangalia aona kama ambaye Uislamu wako mbona ni kama una walakini walakini hivi, mbona Uislamu wako ni kama Uislamu feki feki, mbona Uislamu wako ni kama photocopy photocopy. Yeye ndiye ambaye Uislamu wake ni original, yeye ndiye ambaye Uislamu wake ni pure. Wako watu sampuli hiyo. Hizi ni katika tabia za Khawarij. Na Sayyidina Ali ibn Abi Talib katika vita vya An-Naharawan, hadithi yasema aliwaua wote zaidi ya watu 4000, walikuwa ni watu 6000. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, ukisoma katika historia, alifanya mjadala na wao 2000 wakarudi, 4000 wakabakia katika msimamo. Sayyidina Ali akawaundia kikosi, akaenda katika An-Naharawan akawaua. Katika aliyowaua ni mmoja aitwa Dhuthudayya. Naam, Dhuthudayya. Huyu alikuwa ni katika kiongozi wao, na Mtume Muhammad kabla ya kufa alikuwa ashataja alama zao. Watakuwa na alama kadhaa kadhaa, watakuwa wakiswali sana, watakuwa wakisoma Qur'ani sana. Mtume zile alama alizozitaja huyu Dhuthudayya alikuwa anazo harufu kwa harufu. Baada ya kuuliwa katika An-Naharawani Khawarij, Sayyiduna Ali akawaambia watu wake, nitafutieni Dhuthudayya, nataka nihakikishe ni katika waliokufa. Hakutafuta mwingine. Nimewambia ni watu 4000, lakini hakutafuta mwingine. Wakatafutwa, akatafutwa mpaka akenda akaonekana Dhuthudayya ameuliwa katika vita. Al-Imamu Ali radhiyallahu ta'ala anhu karramallahu wajha fakharra sajidan shukran lillahi ta'ala, akapomoka hali ya kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu, sijda shukri iko, sijda shukri iko katika Uislamu, na ni sijda ambayo kama tulivyotangulia kuzungumza, mtu husujudu ikiwa amepata jambo lenye kumfurahisha au ameondokewa na jambo ambalo kwamba lilikuwa yualiogopa jambo kama lile. Hapa ndugu zangu, nataka tuzungumze maneno ya al-Imamu An-Nawawi yaliyomo katika Majmua, na haya maneno ni muhimu kwa sababu tuishi nayo sisi. Al-Imamu An-Nawawi katika Majmui asema, qala ash-Shafi'i wal ashab, amesema al-Imamu Shafi'i na ashabi za al-Imamu Shafi'i wamesema, sujudu shukri sunnatun inda tajaddudi ni'matin dhahiratin wa indifa'i niqmatin dhahiratin. Wanasema sijda ya kushukuru ni sunna, maana yake ni katika mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Ukipata neema ya wazi au ukiondokewa na matatizo ya wazi. Asema sawaun khassatuhu an-ni'matu wan-niqmatu au ammatil muslimin, ile neema ile ni yako maalumu, Mwenyezi Mungu akupa wewe neema wewe binafsi, au Mwenyezi Mungu amekuondolea wewe binafsi matatizo, au neema ile Mwenyezi Mungu amewapa Waislamu wote, au matatizo yale Mwenyezi Mungu amewaondolea Waislamu wote. Ni sunna usujudu sijidatu ashukri. Kisha wanazuoni, Alimamu Nawawi asema qala ashabuna, ashabi zetu wamesema hivi, idha raa mubtalan bibaliyatin fi badanihi au bighairiha au bima'siyatin yustahabbu an yasjuda shukran lillahi ta'ala. Ukimuona mtu Mwenyezi Mungu amemuonja, mathalan watembea umemwona mtu ni kiwete, wewe una miguu yako. Watembea ukamwona mtu ni kipofu, alhamdulillah, wewe una macho yako.
Watembea umemuona mtu ana matatizo yote, umemuona mtu ni mgonjwa, ugonjwa mpaka amekauka, mpaka mifupa yaonekana. Alhamdulillah, ukijiangalia wewe Mwenyezi Mungu amekupa nyama katika mwili na umenawiri, sura yako imenawiri. Mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad, ukimwona mtu kama yule msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru, lakini usisujudu mbele yake, kwa sababu ukisujudu mbele yake wanazuoni wasema utamhuzunisha. Useme ukamwona mtu yuugua amekauka, kisha ukimwona ukasujudu ukasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu hakunijalia kama yule, wataka yule bwana achukue namna gani? Kwa hivyo msujudie Mwenyezi Mungu, umshukuru, lakini sio mbele ya yule mtu. Lakini namna hiyo hiyo, ndugu zangu, ukimwona mtu wafanya maasi, ukimwona mtu ni mlevi, ukimwona mzinifu, ukimwona mtu ambaye kwamba ana madhambi yayofanya, basi msujudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umshukuru kwa ile neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekupa ya kutoyafanya maasi kama yale. Hapa je, nitasujudu anione au nitasujudu asinione? Wanazuoni ukisoma katika vitabu wanasema ikiwa kusujudu kwako na akuone kutamfanya yeye aache maasi yale, ni sunna usujudu akuone. Ni sunna usujudu akuone, ikiwa kusujudu kwako kutamfanya yeye aache maasi yale. Ikiwa kusujudu kwako kutakuletea matatizo, ni kweli ni mtu yafanya madhambi, lakini ni mtu humwezi, ni mtu ana nguvu, ni mtu ana salta, ni mtu ana utawali, ana sulta, ana utawali, basi sujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini sujudu kando, kwa sababu usije ukasujudu mbele yake na ikaleta yale matatizo ambayo pengine yatakufikia. Ndugu zangu Waislamu, haya ndiyo machache yanayofungamana na sijidatu ashukri. Kumalizia sijidatu shukri, pengine mtu anaweza kauliza, ustadhi, sijidatu shukri lazima nitawadhi? Yaweza mtu akampitia haya mawazo, je, naweza nikatawadhi au sijidatu shukri nitasujudu tu kumsujudia Mwenyezi Mungu? Wanazuoni wasema wayaftakiru sujudu shukri ila shuruti as-salati. Sijidatu shukri yahitajia zile shuruti za swala, zile shurutu sala zahitajika katika sijidatu ashukri. Shurutu salati ni zipi? Kwa mfano, lazima uwe na udhu, ndio sharti ya kuswali hiyo. Kwa hivyo na sijidatu shukri lazima uwe na udhu. Sijidatu shukri lazima uwe umejistiri. Hauwezi ukasujudu sijidatu shukri mapaja yako wazi, kitovu chaonekana, kwa sababu kujistiri katika shurutu salati. Sijidatu shukri, swala ni lazima uelekee qibla, na sijidatu shukri vile vile ni lazima uelekee nini? Uelekee qibla. Kwa hivyo kila sharti katika shurutu sala unayoisoma, basi ujue sijidatu shukri yataka hiyo sharti. Ya mwisho, je, sijidatu shukri lazima nipige salamu nikisha kusujudu sijidatu shukri nikiinuka? Ni lazima niseme salamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah? Ni lazima. Katika majmui amefanya hikaya kumpokea Alimamu Al-Ghazali, asema kuna kauli tatu katika masala haya, lakini kauli yenye nguvu zaidi si sharti. Ni kama vile vile sijidatu tilawa, ukisoma Qur'an ukifika mahali pa kusujudu, ukisujudu, ukiketi, si lazima useme salamu alaikum salamu alaikum. Ukisujudu angalia shughuli zako. Basi namna hiyo hiyo ukisujudu sijidatu shukri, na ni sijida moja, ukiinuka si lazima useme assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, haya ndiyo machache ambayo Mwenyezi Mungu ameniwezesha kwa siku ya leo kuyazungumza katika sijidatu ashukri. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila la kheri, aijalie siku yetu iwe siku ya baraka, siku ya mafanikio, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah darasa letu litaendelea kesho Mwenyezi Mungu akituafikia, na mwongozo wa Mtume kuanzia kesho tutaanza swala ya Ijumaa. Tutaianza swala ya Ijumaa kidogo kidogo, fadhila zake, ubora wake, kila ambalo kwamba ni mwongozo wa Mtume katika swala ya Ijumaa. Tumuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe tuzungumze Na huku tukisogea mbele mpaka tufike pale ambapo Mwenyezi Mungu atatuwezesha. Mwenyezi Mungu ayajalie yote tunayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu siku ya Kiyama. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.